J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.
Yes, leo ni Aprili 11 ya mwaka 2024. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha meza ya magazeti kwenda kuangaza vichwa mbalimbali vya magazeti ya michezo asubuhi ya leo. Mimi naitwa Clinton F. Maki Boden Sabro Machine Bro Computer, niko hapa kuweza kuletea kipindi bora kabisa cha meza ya magazeti. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, nafasi za kuhamia wanafunzi kidato cha pili mpaka kidato cha nne katika michepuo tofauti tofauti, michepuo ya sayansi, biashara, masomo ya sanaa yanapatikana Sullivan Provost Boys Secondary School. Hapo baadaye nitakupa vyema zaidi habari zao. Sasa hii leo tukianza kwenye gazeti la Mwana Sports, kama ambavyo tunafahamu, jana Young Africans imeweza kufunga kurasa au kutamatisha hatua ya 16 bora ya kombe la CRDB Bank Federation Cup 2024 baada ya kutinga kwenye hatua ya robo fainali ya michuano hii ya FA na kwa kuweza kumfunga Dodoma Jiji kwa mabao 2-0. Young Africans wametinga hatua robo fainali, lakini pia wameweza kupata clean sheet. Mbali na hapo, tunaona washakwisha kuanza maandalizi ya kwenda sasa pale Singida kuweza kucheza na Singida Black Stars kuhakikisha kwamba wanakwenda kucheza michezo ya ligi kuu ya NBC. Lakini kwenye mkono mwangu nalo gazeti la Mwana Sports ambalo lina habari zimeweza kuandika shati jipya la mkataba wa Aziz Ki, vigogo wakuna vichwa, Dube atajwa. Stephane Aziz Ki ndani ya Young Africans, mkataba wake unaelekea kumalizika, unaisha Juni 30. Kwa hiyo shati jipya la mkataba wa Aziz Ki ndani ya Young Africans, vigogo wakuna vichwa, Dube atajwa. Lakini pia kuna habari ambayo imeandika Manguli Simba waonya viongozi. Manguli Simba waonya viongozi, ukurasa wa pili wa gazeti la Mwana Sports. Pata nakala yako kuweza kusoma kiundani zaidi. Lakini kuna habari ambayo imeandika striker aacha mtoto jukwaani, anakiwasha kweli kweli. Striker anaacha mtoto jukwaani, anakiwasha kweli kweli, ageuka gumzo, kocha hawa yaya. Ni exclusive hapa kutoka kwa Mwana Sports. Lakini pia Liverpool mjiandae kisaikolojia. Liverpool mweze kujiandaa kisaikolojia. Lakini vioja mbio za kubebana mwenza. Vioja mbio za kubebana mwenza, ukurasa wa 13 wa gazeti la Mwana Sports. Lakini kikapu da ni patamu balaa. Kikapu da ni patamu balaa. Pata nakala ya gazeti la Mwana Sports kusoma kiundani zaidi. Hadithi sehemu ya 3 mpya jana dume, ukurasa wa 14. Pata nakala ya gazeti la Mwana Sports kuweza kusoma kiundani zaidi hizi habari. Lakini tuna gazeti pia la Nipashe ukurasa wa michezo. Lina habari kem kem za kimichezo ambalo wameweza kuziandika. Moja kati ya habari ambayo kubwa zaidi, picha ya Stephane Aziz Ki na imeandika Yanga Aziz Ki kitaeleweka, Yanga Aziz Ki kitaeleweka, uongozi wajipanga kumpa mkataba mpya, wagoma kumuuza. Uongozi wajipanga kumpa mkataba mpya, wagoma kumuuza. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo hii leo limeweza kuandika hivyo. Lakini pia kuna habari ambayo imeandika kuhusiana na Simba Sports Club. Habari picha ni Suleiman Matola, uchovu ubutu siri Simba kuboronga. Uchovu ubutu siri ya Simba Sports Club kuweza kuboronga kwenye michuano ya CRB Bank Federation Cup 2024 baada ya kuweza kung'olewa kwenye hatua ya 16 bora. Ndio vichwa mbalimbali ambavyo vimeandikwa kwenye gazeti la Nipashe siku ya leo. Lakini pia kuna habari ambayo imeandika nyota wa Mainoo wafunguka, nyota wa Mainoo wameweza kufunguka, ukurasa wa 22 wa gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo. Soma uweze kujua kiundani zaidi kuhusiana na habari. Lakini tukihamia kwenye gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo, wameweza kuandika habari nyingi kweli kweli. Wameweza kuandika Matola alia na uchovu Simba Sports Club. Suleiman Matola alia na uchovu Simba Sports Club. Lakini pia kuna habari ambayo imeandikwa Ligi Kuu Bara kurejea kesho. Ligi Kuu Bara kurejea kesho. Wameweza kuandika hivyo gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo. Ruby Kusa watoa wimbo wa ushirikiano ukurasa wa 21. Ruby Kusa watoa wimbo wa ushirikiano ukurasa wa 21. Pata nakala yako kutoka kwenye gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo kuweza kusoma kiundani zaidi na kujua imekuwaje kuwaje wazazi hawa wameweza kutoa wimbo wa ushirikiano. Aliyenyonga Yanga kucheza Olimpiki. Aliyenyonga Yanga kucheza Olimpiki. Aliyenyonga wapi? Yanga kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns pale nchini Afrika Kusini. Huyu ni mwamuzi anaitwa Dahane Beida ambaye amepata mchongo wa kwenda kuchezesha Olimpiki. Michuano kama ambavyo tunafahamu inasimamiwa na FIFA, kwa amepata mchongo FIFA kuchezesha Olimpiki, mwamuzi ambaye amenyonga Young Africans kwenye ligi ya mabingwa msimu huu. Lakini kuna habari ambayo imeandika Mwakinyo Mghana kuachana Mei. Mwakinyo Mghana kuachana Mei 31, ukurasa wa 23 wa gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo. Pata nakala yako kuweza kusoma kiundani zaidi namna gani ambavyo wameweza kuhabarika. Hivi ndio vichwa mbalimbali ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti ya michezo asubuhi ya leo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machine Bora Computer, niliweza kuletea kipindi bora kabisa cha meza ya magazeti. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, nafasi za kuhamia wanafunzi kwa kidato cha pili mpaka kidato cha nne katika michepuo tofauti tofauti, michepuo ya sayansi, biashara, masomo ya sanaa, lakini pia wana ofa bab kubwa ya kwenda kufundisha lugha ya Kichina pamoja na masomo ya muziki. Kama unataka kuwa kama Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, pitia Sullivan Provost Boys Secondary School kuweza kusoma masomo ya muziki. Lakini pia wanatoa elimu ya ujuzi ambayo atakwenda kumuongezea kijana wako au mwanafunzi wako hapo baadaye kwenda kujiajiri kama ajira ni changamoto. Interview zishaanza kuisha kufanyika shuleni kwao kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi majira ya saa 3 asubuhi, na fomu zinapatikana kwa gharama ya shilingi 20,000 tu maeneo ya Msimbazi Center, lakini pia hata pale pale shuleni kwao Kibaha itakuwa ni vyema zaidi kuweza kutembelea. Lakini pia tembelea katika ukurasa wao wa Instagram Sullivan Provost Boys Secondary School, itakuwa ni vyema zaidi. Nikushukuru sana, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Kama bado hujakwisha kusubscribe, subscribe YouTube channel yetu kuweza kujihakikishia mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Enjoy. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika Maeneo ya Big Shangwe ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo unafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.